Start. Yeah, okay. Just
Karibu ndugu mtazamaji katika kipindi cha mwongozo wa kujifunza Biblia, ikiwa ni siku ya Jumatatu, na siku hii tuna kichwa cha somo kinachosema upendo wa kiagano, ambao umebeba sasa kichwa cha somo letu la juma zima.
Wa kiagano. Ndio.
Na hapa leo tumepewa mafungu kadha wa kadha ambayo tutayapitia, lakini kabla ya kuenda pale tupate sala. Dada Gwantwa, tuombe.
Tuombe. Nakushukuru Mfalme kwa kutukutanisha tena hapa kulisoma neno lako na kujifunza maneno yako. Tafadhali tufundishe kuhusu upendo wako wa kiagano na tukaweze kuelewa upendo wako na kukupenda wewe. Naomba haya kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo, amina.
Amina.
Amina, amina. Kabla ya kuendelea, ningeomba dada Gwantwa tusomee mafungu haya yafuatayo. Tusomee kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 7 fungu la 6 mpaka la 9. Kumbukumbu la Torati 7:6 mpaka 9.
Neno la Mungu linasema, kwa maana wewe u taifa takatifu kwa Bwana Mungu wako. Bwana Mungu wako amekuchagua kuwa watu wake hasa zaidi ya mataifa yote walioko juu ya uso wa nchi. Bwana hakuwapenda ninyi wala hakuwachagua ninyi kwa sababu mlikuwa wengi kuliko mataifa yote, maana mlikuwa wachache kuliko watu wote, bali kwa sababu Bwana anawapenda na kwa sababu alitaka kuutimiza uwapo wake alipowaambia baba zenu, ndiyo kwa sababu Bwana akawatoa kwa mkono wa nguvu, akawakomboa katika nyumba ya utumwa, katika mkono wa Farao mfalme wa Misri. Basi jueni ya kuwa Bwana Mungu wenu ndiye Mungu, Mungu mwaminifu, ashikaye agano lake na rehema zake kwao wampendao na kushika amri zake hata vizazi elfu.
Na kushika amri zake hata vizazi elfu. Na hapa upendo wa kiagano. Najua hapa Kumbukumbu la Torati anaelezea namna Israeli ambavyo wametolewa katikati ya mataifa, si kana kwamba walikuwa wengi au si kana kwamba kati ya mataifa yote walikuwa wanastahili kuliko wale wengine. Hapana, ila kwa upendo wa Mungu akaamua kwamba ngoja niwachague hawa ili waoneshe upendo na waakisi kwa wengine upendo. Namna gani tunauona huu upendo wa kiagano wa Mungu ambao amefanya na wana wa Israeli, lakini na kwetu pia? Katika somo hili ni kitu gani hasa ambacho Mungu anakusudia ili sisi tuweze kujifunza na kukielewa? Mwalimu Nyosingo.
Asante, ninashukuru kwa sababu imeanza na wana wa Israeli, kwamba Mungu alitegemea kwamba wana wa Israeli wa embrace, yani wawe ni mfano kwa watu wengine. Ndio maana yani Mungu sio kwamba yani wale walikuwa wanachukia, lakini walikuwa yani wamepewa yani wawe nuru kwa wale wengine, yani waongoe wengine. Kwa hiyo katika siku hii ndio tunaona upendo wa kiagano ambayo inafananishwa kwa upendo wa mke na mume ambayo tunaenda kusoma kuangalia huko mbele. Lakini kabla tujaendelea, ningependa pia tusome katika hii hapa ina Wakorintho, nadhani Wakorintho wa kwanza 13 mstari kuanzia wa kwanza hadi wa 8.
Wakorintho wa kwanza 13 fungu la kwanza hadi la 8 anasema, nijaposema kwa lugha za wanadamu na za malaika, kama sina upendo, nimekuwa shaba iliayo na upatu uvumao.
Yes. No.
Tena nijapokuwa na unabii na kujua siri zote na maarifa yote, nijapokuwa na imani timilifu kiasi cha kuweza kuhamisha milima, kama sina upendo, si kitu mimi.
No. No.
Tena nikitoa mali zangu zote kuwalisha maskini, tena nikijitoa mwili wangu niungue moto, kama sina upendo hainifai kitu. Upendo huvumilia, hufadhili. Upendo hauhusudu. Upendo hutakabari, haujivuni, haukosi kuwa na adabu, hautafuti mambo yake, hauoni uchungu, hauhesabu mabaya, haufurahii udhalimu, bali ufurahi pamoja na kweli. Huvumilia yote, uamini yote, utumaini yote, ustahimili yote. Upendo haupungui neno wakati wowote, bali ukiwapo unabii utabadilika, zikiwapo lugha zitakoma, ikiwapo maarifa yatabadilika.
Sasa hapa tunaona jinsi ambavyo, yani definition ya upendo, yani Paulo anajaribu kuelezea upendo kwa namna nyingi kwamba upendo unavumilia. Unajua kuna watu wengine wanapenda pasha, yani siku mbili tatu imeisha, lakini wanakwambia upendo unavumilia vyote, haihesabu mabaya.
Imeisha.
Kuna wengine tu au umekufanyia hivi ndio imeisha hiyo. Yani kuna wengine labda maybe wako after something. Upendo hauchiti. Tungekuwa na lugha ya kisasa, mtu hawezi kuchiti. Kama unampenda mtu huwezi kumfanyia kitu kibaya. Kwa hiyo tunaona jinsi gani upendo, na tumeambia imefanyika, tumeambia kwamba upendo wa kiagano inafananishwa na jinsi Mungu alivyoipenda kanisa lake, hajawahi kuiacha hadi Yesu akaja akaifilia. Wewe jiulize ni upendo wa namna gani? Kwa mfano nilikuwa naona hapa ni upendo wa namna gani mtu kutoa uhai. Wewe mwenyewe ukitishiwa hapo bunduki hapo unasema unaanza kulia. Kwa hiyo kutoa uhai wake kwa ajili ya nini? Kwa hiyo tuelewe kwamba Yesu alitupenda kwa upendo. Yaani tukiangalia jinsi maybe sometimes tunavyofanya vitu vyetu, unajua maybe tunachukulia upendo huo kawaida kawaida, lakini Mungu alitupenda upeo. Kwa hiyo jinsi ya kundi inabidi tufuate maneno yake ili kuonyesha kwamba sisi, unajua yani tulikuwa tunasoma katika wiki iliyopita kwamba hata hii dunia hii Mungu aliumba out of his love. Sio kwamba yani ulimwambia akuumbe wala afanyeje. Vyote vilifanyika kwa sababu gani? Yani anatupenda. Yani kila kitu anachofanya ni vyote ni upendo tu, ni tafsiri ya upendo sana.
Ni kwa sababu ya upendo wake. Asante, ni kwa sababu ya upendo. Jana pia tuliangalia kwamba upendo wa Mungu ni unadumu milele. Dada Gwantwa, karibu tuambie umepata kitu gani katika somo hili?
Mimi nilichopata ni kwamba huu upendo, kwanza upendo wa kiagano unafananisha na upendo wa mume na mke au upendo wa mama na mtoto. Mama mwema, hapo wanaongelea mama mwema, sio tu mama yoyote, mama mwema ambaye mwenye mapenzi mema na mtoto wake. Kama anavyosema vile like mara ngapi nimetaka kukusanya kama vifaranga lakini haukujali.
Ndio.
Sasa huu upendo kwa nini upendo wa agano unafananishwa na aina hizi mbili za upendo? Aina hizi mbili za upendo zinategemea, maana ukiangalia kama mume na mke wamefanya agano kabisa hapa mbele ya nini? Mbele ya umati kabisa. Ukiachana na hapo, hata katika maisha yao yani wanaishi wakitegemea ni kwamba sasa like mimi nakupenda lakini nategemea like yani kuna ile mategemeo kwamba kuna upendo ninaurudishiwa kutoka hapa. Au labda mama na mtoto wake kwamba mtoto anategemea mamangu ananipenda, yani bila hata kuambiwa, bila hata kufanya nini, yani anakuwa tu na ile kwamba anawaza yani mamangu ananipenda. Na mtoto pia na mama pia anakuwa anawaza kwamba kwa sababu ninavyompenda mwanangu, mwanangu atanipenda. Yani ninavyomwelekeza akaenda vizuri, atanipenda tu. Kwa mwisho wa siku ataelewa njia zangu ninazomwelekeza, atanipenda. Hata katika udhaifu wangu bado kuna siku ataelewa, atanipenda. Lakini sasa haya mategemeo ambayo yanakuwepo ndo anakuja kufananishwa na nani? Na Mungu, kwamba haya tunafanyiana wenyewe kwa wenyewe, yani binadamu kwa wenyewe. Lakini katika huu upendo unatufunulia Mungu kwa namna gani, unaturudishaje? Maana nikielewa kama mzazi, yani haya mategemeo ambayo tunawekeana kwa mtu mwingine, unafikiria mimi ninavyompenda mzazi wangu, mzazi wangu atanipenda. Sasa Mungu anavyokupenda, unategemea yeye anategemea nini kwako? Kwamba na wewe una mwitikio wako wa kumpenda, kwamba kuna mwitikio wako wewe wa kumkubali yeye. Kwa hiyo haya ndiyo yanayokuja kwenye huu upendo wa kiagano. Lakini sasa sio kwamba hatupendi, lakini sasa yani hiyo ni kama tabia yake ambayo tumeona neno hesed, ambayo ni kwamba yani ni kama tuseme ndo value yake. Yani tuseme yani ndivyo alivyo. Yani umeona kama mtu ambaye ni mwema, yani ndivyo alivyo. Lakini utapataje yale manufaa kama haujakaa katika pendo lake?
Yeah. Mkinipenda Takaa katika pendo langu, nami na Baba tutakuja tutafanya makao. Mungu anatupenda kwa upendo wa milele usioisha. Mungu akubariki sana mtazamaji. Unaweza ukafuatilia somo hili kwa makini na ukafuatilia kwenye mwongozo wako wa Biblia, ukasoma mafungu yote yaliyopo, utapata kwa kina namna ambao upendo wa kiagano ulivyo. Mungu akubariki sana. Karibu tena siku ya kesho, tutakuwa na somo linalosema uhusiano wenye masharti. Uhusiano wenye masharti ndio somo la kesho. Tupate sala. Tuombe. Yesu, asante maana unatupenda. Umeona namna ambavyo unatupenda hata ikiwa tumetenda dhambi, hata ikiwa tumeanguka sehemu mbalimbali, unatupenda bado. Unapenda wema, unapenda waovu pia. Nataka wote waifikirie toba. Tusaidie unaposoma masomo haya, yafanye kazi katika maisha yetu ya kila siku. Ndivyo tunavyoomba katika jina lako, amina.